Okay, guys, hold on, hold on, hold on, hold on.
Yes, yes, yes.
Clear the way, clear the way.
Simba, Kiba, Simba,
Clear the way, clear the way, clear the way. Open the door, open the door.
Domo zito mina babaja, mina babaja. Simba.
Lolilo.
Simba, Simba.
Where's Adam?
Simba, Simba, Simba. Simba, Kiba, Simba, Kiba, Simba, Kiba.
Where's Adam? Come inside.
Kiba, Simba.
Come on,
Alikiba unaingia mgani hujafanya interview na tuangusha si mashabiki zako.
One second.
Ona.
From me, right? I don't want to get mad.
Sawa, wakutane pale wananchi. Okay. Interview. Tujipangie vizuri. Mujipange, mujipange hapo karibu. Ona, mujipange hapo.
Tunaomba mjipange.
Sasa kima
Tunaomba Tunaruhusu mmoja mmoja ndo
Mmoja mmoja
Hatuwezi kufanya mmoja mmoja. Mmoja aje. Njoo na mic.
Ega wewe uri imbere yanjye.
Shika mic.
Egera.
Mic, mic, mic.
Leta mic.
Sawa.
Egera.
Ah, ni mic moja mna anafanya press conference. Okay, bo.
Mwambie mulete msogeze tu hapa.
Ona, okay, subiri sasa kwanza. Subiri.
Asogee mbele kidogo.
Okay. Hapa hapa.
Mzee, tunajua kazi.
Na hapa atauliza.
Mzee, tunajua kazi, hiyo ni kazi yetu.
Sawa, bo, jamani sasa jamani.
Zeote. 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 Zeote.
Kimya.
Alikiba.
Mumuuliza sasa Alikiba.
Alikiba ndio artist. Alikiba. Karibu sana hapa kwetu Burundi brother.
Asante.
Habari za uwanjani zilikuwaje kaka?
Uwanja gani?
Uwanja yani anzio kule juu.
Kwenye ndege.
Ah, uko poa kabisa, nimeland vizuri sana.
Hadi hapa Burundi.
Umeenjoy weather Burundi?
Nimeenjoy sana.
Of course, ni mara ya pili sasa hivi unakuja Burundi kwenye tamasha mfululizo. Ni kitu gani ambacho mashabiki wako wa expect kutoka kwa Ali Kiba?
Last time tulishindwa kufanya show hapa kwa sababu ya mvua, lakini this time tutaenjoy zaidi.
Yeah.
Yes, watu wengi wanasema kwamba inawezekana ikafeli sana kama ya last time, lakini wewe kama Kiba unawaambia nini?
Hapana, Mungu yupo, tutafanya vizuri.
King Kiba, uko na collab nyingi sana wasana hapa kwetu Burundi. Je, sijui kama moja moja zitaachiliwa ukiwa kwenye stage huku ama vitendeka jamaa mtaanza kwanza mshuti kwenye mshuti ma video.
Tutafanya collaboration na wasanii ambao kuna nyimbo nimetumiwa na siwezi kuwataja, watawasurprise wao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Yes.
Alikiba, kinyume na kolabo ambazo uliombwa na wasanii wa Burundi, je, wewe kuna msanii ambaye unakusudia kumwomba kolabo?
Tunafanya kwanza collaboration kwa sababu sasa hivi siwezi kufanya nyimbo na mtu kwa sababu tayari nimeshamaliza album. Ila ni yes.
Alikiba, naomba useme hivi, Uburundi ni bwiza. Akirundi, Uburundi ni bwiza.
Burundi ni byiza.
Asante sana.
Alikiba.
Alikiba.
Unapenda kuja sana Burundi. Kitu gani kinakufanya urudie sana Burundi kufanya makosa hapa Burundi?
Kwanza kabisa watu wananifanya nije hapa kwa sababu ni watu wazuri na pia chakula kizuri na watu wanapenda mziki mzuri.
Yes, msanii gani unapenda pa Burundi Alikiba?
Alikiba.
One last question.
Acha nimsikilize huko. Nani?
Mapokezi ya
Wamenisurprise sana. Acha nimependa sana, nimefurahi.
Alikiba, tuliambiwa kwamba unakuja na mwenzio Rude Boy, lakini tunashangaa umekuja peke yako. Hii issue ikoje?
Rude Boy ni msanii kutoka Nigeria.
Yeah.
Na ni I hope maybe next time tutaweza kuja kwa pamoja, labda akiwa ameinvitiwa na yeye kama mimi.
Yes, kuna
Alikiba sasa hivi anakuja tofauti, sasa hivi anachia kazi kwa kazi, ni tofauti na yule Alikiba ambaye tulikuwa tukimzoea kwa mwaka, anatoa kazi kwa mwaka, lakini sasa hivi umefululiza kazi tatu takriban tatu mfululizo. Hii imekujaje? Kitu gani kimekubadili mawazo?
Ni kazi kwa sababu nina album vile vile. Wewe mwenyewe mnapenda au hampendi?
Tunapenda.
Alikiba.
Unapenda msanii gani hapa Burundi?
Ah?
Burundi unapenda msanii gani?
Kiukweli mimi nasikiza music na nilisema before kwenye interviews nikasema kwamba nasikiza music East Africa nzima, sio tu Burundi. Kuna wasanii wengi nawasikiliza. Namsikiliza Lolilo, namsikiliza Happy Famba, nilikuwa nikisikia ngoma zake zamani na anajua. Sat P pia yuko namsikiliza. Pia kuna Fizo, kuna yule mwanamke anaitwa nani yule? Pia nasikiza music mingi sana, yes.
Yes, kuna kavideo ambako kametrend ukiwa unaimba nyimbo yako ukiwa umeimba Kirundi inaitwa Urabaruta, nilisikiliza.
Urabaruta.
Sasa ile nyimbo ni collaboration ya mtu au ni wewe peke yako uliamua kusema acha niimbe Kirundi?
Hiyo nakupeni kazi, itakuwa ni surprise kwenu na very soon mtasikia hiyo nyimbo.
Alikiba tunamzoea sio mtu wa matukio, lakini matukio ambayo mwenzio Diamond anayafanya sasa hivi wewe unayazungumziaje alafu wewe huonekani sana?
Ni the way alivyojibrand yeye mwenyewe.
Yes, wapenzi wa TV kwa mwabyumvise.
Okay. No, let it close. Bro, where you going? No, excuse me. Oh, cameraman. Okay.
Na Bad Famba.
Jechi.
Ni sawa kabisa. Go.